Ikifika saa 12 kamili mimi niko tayari, niko hewani. Hii ni idhaa ya taifa ya Sauti ya Kenya, Nairobi. Hivi sasa ni saa 12 kamili, bla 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 bla. Yani hata hungejua kama kulikuwa kuna mtangazaji, mimi ndio nikawa nikuja kuchukuliwa.
Leo hii tasnia ya habari imempoteza nguli mmoja maarufu, mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela. Taarifa za kifo chake zilithibitishwa na familia yake ambazo zilisema kuwa alikuwa akipokea matibabu katika hospitali kuu ya Nairobi kabla ya kuaga dunia. Mbotela alikuwa mtangazaji kwa zaidi ya miaka 50 akipeperusha habari mbalimbali kwa umahiri na ufanisi mkubwa.
Na wiki ijayo nitawaelezea mengi zaidi kuhusiana na ufunzi wa lugha hii ya Kiswahili. Hadi wakati huo basi, mimi ni Leonard Mambo Mbotela nikiwaambia kwaherini.
Kipindi chake maarufu cha Je, Huu ni Ungwana kilimfanya kuwa maarufu sana na kuwaunganisha Wakenya wote kutoka sehemu mbalimbali.
Wamepindua serikali ya Rais Daniel Arap Moi. Polisi wote ni raia, mahabusu wafunguliwe, na wananchi tulieni nyumbani mpaka mtakapotangaziwa baadaye. Serikali ya Moi imepinduliwa.
Mwaka wa 982 alionyesha umahiri wake wakati waasi walimlazimu kutangaza kuhusu kung'olewa kwa Rais Moi.
Hujambo mtazamaji, ni furaha yangu kwamba nimealikwa hapa hii leo ili kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu lugha hii.
Kwa hakika Mbotela alikuwa mtangazaji mkongwe aliyeheshimika na kupendwa na wengi. Kifo chake ni pigo kubwa kwa tasnia ya habari nchini Kenya. Tutaendelea kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika uwanja wa utangazaji. Nikiripotea Kenya Coastal News, jina langu ni Jorai Wekesa.
Advice yangu ambayo ningependa kuwapa vijana chipukizi wanaoinukia na wanaopenda hii kazi ya utangazaji ni kwamba kwanza wawe na nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana, na masomo mazuri, na pia vile vile kama inawezekana waende katika taasisi za utangazaji kupata mafunzo kuhusu utangazaji.